Tafadhali, ili uweze kuwa wa kwanza kutazama video zetu, bonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe chini ya video hii, na kisha itakuja alama ya kengele, nayo utaibonyeza mara moja, na utakuwa umejihakikishia kuwa mwanafamilia wetu na hautopitwa na habari zote za kimichezo ambazo zina kiki na kumake headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Mara baada ya dabi ya Kariakoo siku ya jana kuweza kumalizika, tumeweza kushuhudia klabu ya Simba Sport Club ikiendelea kukubali kichapo cha bao 2-1 kutoka kwa watani wao wa jadi Young Africa, ambapo mchezo huo ulikuwa ni mchezo mzuri ambao uliweza kuwafurahisha watu wengi, lakini kiwango kibora cha klabu ya Young Africa kiliweza kuifanya iweze kuendeleza ubabe wake mbele ya Simba Sport Club. Sasa kubwa zaidi ni kuhusiana na kile ambacho kimefanyika au kimetokea mara baada ya matokeo hayo kuweza kutokea kwa kocha Benchikha ambaye tunafahamu ni kocha mkuu wa klabu ya Simba Sport Club, ambaye ameweza kuandika barua kwenda kwa uongozi wa klabu ya Simba akiweza kuhitaji kuvunja mkataba wa kutokutaka kuendelea kuifundisha klabu ya Simba kutokana na hiki ambacho kimekuwa kikiendelea kwa wachezaji, lakini pia matokeo ambayo amekuwa akiyapata, ambapo inatajwa kwamba ameamua kufanya hivyo kutokana na kwamba inaendelea kuharibu zaidi wasifu wake au CV yake, kutokana na kwamba tunafahamu alishawahi kupata mafanikio makubwa katika timu alizotoka, lakini kwa hiki ambacho kinaendelea ndani ya klabu ya Simba huenda kikaendelea kuharibu au kuvuruga zaidi profile yake na kuweza kumfanya asiweze kupata timu nyingine pindi atakapoondoka katika klabu ya Simba Sport Club. Sasa kocha Benchikha ameweza kuandika barua kwenda kwa uongozi wa klabu ya Simba ambayo imeweza kupokelewa na Mo Dewji ambaye tunafahamu ndiye aliyemleta kocha huyu Benchikha katika timu ya Simba Sport Club, ambapo Mo Dewji ameweza kuipokea barua hiyo na kuweza kumuita kocha huyo ofisini kwa ajili ya mazungumzo zaidi ili kuweza kuangalia namna gani anaweza kufanya aendelee kusalia katika kikosi cha klabu ya Simba. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza kuhusiana na maamuzi haya ya kocha Benchikha mara baada ya kuandika barua ya kuhitaji kuvunja mkataba na klabu ya Simba ili aweze kuondoka? Tuachie maoni yako hapo chini ya comment section, lakini pia nikukumbushe wewe ambaye bado hujajiunga nasi, jiunge nasi kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe chini ya video hii na kisha itakuja alama ya kengele. Asante sana.